Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu naitwa Sheikh Thabit Nomani Jongo kutoka Zanzibar, ni mjumbe wa Baraza la Maulama, ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar. Kama kawaida yetu ni mtu ambaye napenda kumshauri Mufti, lakini pia nimekuwa mtu mwenye kutoa mihadhara katika maeneo tofauti, na katika kupitia Nyundo ya Haswa leo nataka niwaambie hivyo kwamba nimekuja kuwatembelea ndugu zangu, wasinione kama mgeni tu niko hapa nazunguka huku na huku nikipitia katika misikiti na maeneo mbalimbali, bali ni ndugu yenu Thabit Nomani Jongo. Nimezoeleka katika kipindi cha maswali na majibu ya dini ya Kiislamu, lakini pia Ijue Dini Yako ya Kiislamu ambayo inajitokeza siku zote saa 7:15 siku ya Ijumaa mpaka saa 8. Kwa hivyo wakisikilize, na ningependa kama kuna maoni yoyote basi watuelezee, kwa sababu mie ndo ninakiongoza kile kipindi. Ndugu watazamaji wa Haswa TV, na kwa kupitia Nyundo ya Haswa tunataka tuzungumzie umuhimu wa maadili kwa wananchi wote, sasa Watanzania wote, lakini hasa kwa ajili ya vijana wetu wa mji wa Mafia, kwa sababu kama tunavyoelewa watoto ndo taifa la kesho kama inavyofahamika. Kwa nini wameitwa taifa la kesho? Kwa sababu ili taifa lolote liendelee linahitaji kuwa na vijana wazuri, kwa sababu wazee wanazeeka, nguvu zinakwisha, watakuwa wanategemea mji huu uje ujengwe kimaadili, hasa katika upande wa Kiislamu na vijana ambao sasa hivi ni watoto wadogo. Kwa hivyo wanasema samaki mkunje toka angali mdogo, umfundishe maadili. Sasa hivi Mafia iko vizuri, hakujawa na mchanganyiko mkubwa sana, lakini tunakokwendea huko tumeona katika mji ule wa pale Utende kuna mahoteli makubwa makubwa, wageni wanatembea hadharani ufukweni kama vile. Okay, sawa, sisi tusiweze kuingilia hayo, lakini watoto wetu wajue kwamba yale kwa wao kama ni Waislamu wasije wakajifundisha mambo kama yale. Kwa hivyo wazazi sasa kupitia Nyundo ya Haswa kwamba wajitahidi sana kukaa na watoto wao ndani ya majumba. Mtoto kwanza anaanza ndani ya nyumba toka mdogo, kwa hivyo anaona malezi na maadili mazuri kati ya baba na mama, ndugu na familia yote. Baadaye akitoka nje sasa anaanza kuona sasa kila nyumba ikiwa imemjenga mtoto wake vizuri, na taifa zima litakuwa vizuri. Kwa hivyo watoto utaona wanakwenda madrasa, wanajifundisha dini yao vizuri, ili waweze kuja kuiongoza dini baada ya wazazi wao kuondoka katika ulimwengu. Bila hivyo itakuwa ni shida, kwa sababu wakijifundisha maisha ya kisasa ambao watu wanatamaa kwenda skuli tu, wanajua skuli kutakuwa na malipo, kutakuwa na uwezo, kutakuwa na wafanyakazi, kutakuwa na makatibu wakuu, watapata mishahara mizuri mizuri, lakini bado kwa upande wetu wa kiimani kunahitajika kutumia nguvu zaidi katika kuwajenga na kuwatengeneza watoto wetu. Na waomba sana uongozi, mashehe, makadhi, maimamu walisimamie hili katika kuwajengea maadili watoto wao, la sivyo watakuja kupotea, watataka kuja kuwalazimisha wakati washajifundisha mambo ya nje yasiyowahusu wao, kuliko ni vile ambao wao wenyewe wangeanza kuyajenga kabla watoto hawajatoka nje, na wanapokuwa wadogo, wakikuwa watoto wakuwe na dini yao, dini ya Kiislamu. Niwaombe tu ndugu zangu wa Mafia waelewe kwamba kama wanavyoona wao wenyewe binafsi sasa hivi katika mji huu, kwa maelezo yao wao wenyewe kwamba talaka zinatolewa sana kiholela, na hii si Mafia tu bali Tanzania nzima, manake hata huko tunakotoka Zanzibar haya yapo, lakini serikali pamoja na viongozi wa dini wanalisimamia hili kilivyo, na mpaka imefikia kuanzisha chuo cha ndoa, mafunzo ya ndoa. Kabla watu hawajaoana wanapata mafunzo ambayo yatakwenda kupelekea maisha mazuri kati ya mke na mume. Utaona kwamba Watu wameshindwa kufata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunamopita moto tunawaambia kwamba alitokea sahaba mmoja akamuuliza, akaenda kwa Mtume akamwambia, niusie ya Rasulullah. Sahaba yule alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la taghdab, alimwambia la taghdab, faraddada miraran, akarudia mara nyingi, kila wakati anamwambia Rasulullah ausini, ya Rasulullah ausini, na kila anapomwambia maneno hayo Mtume anamwambia la taghdab, la taghdab. Likaonekana kama tamko dogo, ndio maana yule sahaba akakariri sana kumuomba ampe jambo lingine, akarudia lile la taghdab, kwa sababu mtu na mkewe ndani ya nyumba wanaishi bila subira, wanaishi bila imani, wanaishi bila kuvumiliana. Lakini ukiwa una imani, una msimamo mizuri, hughadhibiki kijingajinga. Unapoghadhibika kakuuzi kosa kidogo, leo mchuzi umekuwa na chumvi nyingi unatukana, leo chakula kina chumvi nyingi unatukana, na yule mwanamke unamtukana katoka kwa mtu mzima na unamsema mbele ya watoto wake, naye atajibu vibaya. Atapojibu vibaya, matokeo yake pressure itapanda juu, wataanza kufokeana, mwisho wataachana. Sasa wakiachana, tazama athari sasa ya vitoto vile vinakuwaje. Watoto watapelekwa ama kwa bibi au kwa bibi mzaa mama au kwa bibi mzaa baba, au atachukuliwa na shangazi, lakini shangazi ana mumewe na ana watoto wake. Mama naye yule akiamua achukua watoto wake aende kwa kakake, kaka ana watoto wake na ifi yake kule. Ghafla matokeo yake mpaka kaka na dadake wanatukanana, wanafukuzana kwa sababu ya ujinga tu. Kashindwa kuvumilia, kashindwa kuzuia ghadhabu zake. Mwenyezi Mungu anatuambia wala afina anin nasi, alladhina, wale ambao wenye tabia ya kuwasamehe watu, wanazuia ghadhabu zao na wanawasamehe watu. Mke wako kakosea, msamehe. Mtu umekaa naye miaka 4, 5, 6, mnalala pumzi moja, kosa dogo tu, ukaenda harusini kachelewa kurudi, kapika chakula kimekuwa vibaya, basi matokeo yake matusi na kugombana mpaka kuachana. Ni ujinga. Tunahitaji tuwe wavumilivu sana sana sana. Yule ni mwanadamu, ungalikuwa unapika wewe siku zote, ingekuwa chakula hicho kila siku kiko sawa? Kwa hivyo lazima ufikirie kwanza. Hizo ndo talaka za ovyo ovyo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaongoza kwa kuachana watu, ninavyofahamu mimi kwa kule Zanzibar au katika maeneo mengine, simu. Simu tunazitumia vibaya, tunatumia uongo. Kuna mambo mengi yanashindiliwa katika ile simu. Bahati mbaya mume akichukua simu akisoma anakuta mambo mpaka anashika mikono kichwani, ndio mke wangu huyu. Kwa hivyo pia tutumie vizuri kile ambacho kinaweza kutupa urahisi wa mambo. Mume wangu nyumbani kaja mgeni, ukirudi nichukulie kitu kaza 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 kaza, ni rahisi zaidi kuliko ni aje nyumbani baadaye ende tena sokoni akanunue vyakula. Lakini bahati mbaya tunazitumia simu kwa njia mbaya. Matokeo yake simu inaachisha wake kwa 80%, watu wanaachwa. Kwa hivyo tumekosa maadili. Tumekosa maadili ya simu, tumekosa maadili ndani ya majumba, tumekosa maadili ya kukaa na watoto wetu, tumekosa maadili katika malezi ya watoto wetu. Hili linasababisha talaka kuwa nyingi kwa kukosa kuvumiliana. Mtume anasema la taghdab, la taghdab. Anatuambia Mtume usikadhibike kwa kosa dogo. Ukichukia hili ridhia na hili, lakini msiachane. Huo ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, yeye ndio kiigizo chema. Akasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule alikuwa mbora kwa mke wake. Sasa sisi tunakwenda wapi? Tunaacha maneno ya Mtume, tunafuata maneno ya ubabe ubabe wako wanawake wengine. Akina sitaki upuuzi, neno dogo, mimi sitaki upuuzi. Maanake shetani anapanda kichwani, wanaachana. Warudi katika maadili ya dini ili waweze kuwalea watoto wao vizuri, watoto wape maadili mazuri, waweze kuwa viongozi wazuri hapo baadaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wito wangu kwa watu wa Mafia wazidi kushikamana mwenendo waliokuwa nao, mwenendo mzuri na tabia nzuri. Wana tabia ya kuhurumiana, kupendana, kushikamana. Msiba ukitokea nyumba hii, mtaa mzima wanahuzunika. Tukio likitokea, basi mimi ujumbe wangu kwao, nataka mwenendo huu uwe wenye kuendelea, lakini hasa hasa elimu ya dini waisome vizuri, wanayo lakini waongezee. Huo ndio ujumbe wangu.
Lakini pia ujumbe wangu mwingine kwao ni kwamba wawe na tabia kutoka katika kidini kama alivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka wiki moja si shida. Sisi tumetoka, tumekata masafa, tumekwenda kwa meli, tukatoka tukapanda tena magari, tukatoka tukapanda tena meli, tuko hapa. Na wao wasione tabu kutoka japo ziara ya wiki moja, wiki mbili, kwa ajili ya kuona vipi mazingira ya wenzao ya Kiislamu. Watajifundisha mengi zaidi kuliko ni ukiamua kukaa chini kuchukua kitabu kukisoma. Ziara ni elimu. Asante.